Na kwenye biashara, shirika la kawi ya nuklia linashauriana na taasisi 10 za elimu ya juu kulainisha baadhi ya kozi zinazotolewa katika nyanja ya kinuklia ili kuiandaa Kenya katika ustawishaji kawi ya nuklia. Mkurugenzi wa mikakati kwenye shirika la kawi ya nuklia, Daktari Winnie Ndubai, amesema dhamira hasa ni kupata wataalam wanaohitajika kwenye vituo vya kinuklia humu nchini pindi vitakapojengwa miaka 10 ijayo. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Kenya inanuia kujenga kituo chake cha kwanza cha kuzalisha kawi ya nyuklia katika eneo la pwani ambacho kitazalisha megawati 1,000 za kawi ya nyuklia ifikapo mwaka 2030. Shirika la kawi ya nyuklia humu nchini limetwikwa jukumu la kufanikisha mpango wa kuzalisha kawi ya nyuklia, kujenga nyenzo, kuendeleza utafiti na ustawishaji. Na kama sehemu ya kuwaandaa wataalam wa kusimamia vituo hivyo, shirika hilo limeanza mazungumzo na taasisi za elimu ya juu kuhusu ustawi wa nguvu kazi.
So we have had conversations about the professional opportunities that will be presented by the Nuclear Power Program. We have talked to the vice chancellors about establishing curricula that will be relevant for the sustenance of the nuclear power program in Kenya.
Wakati huo huo, wadau kwenye sekta ya hoteli wanatoa wito wa vishawishi zaidi na ushirikiano kupiga jeki juhudi za kuitangaza Kenya duniani. Meneja wa hoteli ya Novotel, Fabio Gonsalves, amesema ipo haja ya kupunguza viwango vya ushuru na ruzuku ili kudhibiti gharama za matumizi na kuimarisha utoaji huduma.
In terms of career, in terms of business, actually, Nairobi offers so much, Kenya offers so much in terms of tourism, in terms of business opportunities. We have a large actually competition, and all the brands that we are giving us experience for our guests to come from all over the world to discover Kenyan vibe, actually enjoy the Kenyan feel, the vibe, and everything what is good in Kenya. Actually, it's a very, really amazing country.
Hatimaye, kuna uwezekano wa kuongeza kwa mahitaji ya mitambo inayotumia hewa kusambaza maji katika miaka ijayo kutokana na ustawishaji wa maeneo maalum ya kiuchumi humu nchini. Maeneo hayo maalum ya kiuchumi yanatarajiwa kupiga jeki sekta ya utengenezaji bidhaa kama vile nguo, vyakula na vinywaji, ufuaji vyuma, utengenezaji magari, dawa na vifaa vinavyotumiwa viwandani ambavyo vimechochea mahitaji ya mitambo hiyo ya air compressors.
The SMEs actually look for products which will enable them to save money, products which ensure that they are able to provide quality service or quality work, and products which also ensure that they are able to utilize the products over a long period of time.
Frederick Muki.